J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji. Naitwa Furaha Mimosa na hii ni J&R Mtita TV. Kazi yetu kubwa ni kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unapata kile unachostahili. Tunapewa nguvu kubwa na JR Mtita Unisex Saloon, wakali bora kabisa wa saluni pendwa hapa mjini kwa ajili ya muonekano wako wewe. Mwezi huu wa February, mwezi wa mapenzi Valentine, nenda JR Mtita Unisex Saloon kwa wanaume na wanawake. Utapata manicure, pedicure, facial, utasukwa nywele, mitindo yote, kila kitu watafute JR Mtita Unisex Saloon. Usisahau Clean Shave, wembe bora kabisa kwa ajili ya usafi wa mwili wako pamoja na nywele. Ukienda dukani usiseme wembe, sema Clean Shave. Usisahau pia TOK General Supply, hawa ni wauza vyombo vya ndani, home decor, kuanzia bathroom, kitchen, na kila sehemu kwa ajili ya masofa, vitanda, sink, kila kitu watafute TOK General Supply, hawa ni kwa ajili ya vitu hivyo. Basi leo unaweza ukagesi niko na nani, mtazamaji endelea kuangalia. Na kwa sasa hivi nikupe tu za ndani, ni mchambuzi ambaye ana trend mitandaoni kwa takwimu zake zenye uhakika mkubwa na uchambuzi wa hali ya juu wa umakini wa hapa nchini Tanzania. Labda nimkaribishe mabibi na mabwana, anaitwa Ramadhani Mbwaduke. Leo aje atuletee takwimu zake zile ambazo zinamfanya yeye aonekane ana trend, yuko vizuri. Yes, mwamba huyu hapa, huyu ndende ndende, umemwona ameshafika. Mzee wa takwimu.
Hujatulia furaha. Mambo vipi?
Kwani ni mzee wa data? Mbona ndende, mwamba umefika.
Sinasikia mwamba nderere nderere. Anapanda ndege mara ya kwanza sijui lini.
Anaelekea Mumbai. Safi, mzima kabisa.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, sijui wewe.
Ni mzima. Hivi Mbwaduke ni wenyeji wa maeneo ya wapi?
Yeah. Mimi nimezaliwa Magomeni Mikumi, jijini Dar es Salaam, nimekulia Magomeni Mikumi, lakini hata hivyo asili yetu kabila la warefu kuliko wote Tanzania, unalijua?
Waruguru au?
Waluguru, wewe toka Morogoro bwana. Morogoro, Mkuyuni, kijiji cha Changa ndo kwa wazazi wangu kiasili.
Ndani ndani huko.
Ndani ndani huko kwa mbunge Tale huko.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Ilikuwaje mpaka umeuliza hivyo?
Jina limenishtua kidogo.
Mbwaduke. Sasa wengine wanasema Mwaduke, hapana, sio Mwaduke.
Ni Mbwaduke.
Mbwaduke. Mbwaduke. Yeah.
Unajua kwa nini nimeuliza?
Ndio.
Chalinze na Morogoro sio mbali. Kwa hiyo nikajua labda mwenyeji wa Chalinze pale, ndio maana nikauliza.
Okay. Hapana, Magomeni Mikumi, kulia Magomeni Mikumi, tumezaliwa Magomeni Mikumi. Lakini wazazi nyinyi mnaita washua. Wote ni kijiji cha Changa, tarafa ya Mkuyuni, Morogoro vijijini. Sawa?
Morogoro, mwamba kutoka Morogoro vijijini. Sawa.
Utakuwa hujakosea.
Sawa, Ramadhan, tuanze.
Sawa.
Tunajua sasa hivi klabu zetu mbili hizi kubwa zinaenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Na maanisha Simba na Yanga. Yanga ameondoka jana, ameelekea Tunisia, na Simba ataondoka leo majira kama ya saa 10 hivi alfajiri kesho, na maanisha ataenda kucheza na Horoya ya Guinea.
Yeah.
Labda nianze na hawa Horoya, labda kwa watu ambao hawafahamu, maana baadhi ya watu wamekuwa na beza labda kutokana na Horoya hawaijui, labda kwa namna moja au nyingine, tupe kidogo ufafanuzi au takwimu kuhusiana na hawa Horoya ambao ni wapinzani wa Simba kwenye hatua ya makundi.
Horoya wako vizuri. Sina takwimu nyingi sana za kuzidadavua, lakini kwamba wako vizuri, mara nyingi wao ndo mabingwa wa Guinea kwa muda mrefu. Tuna hapa tunapozungumza katika viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Horoya ni timu nambari 13. Yaani kwa lugha nyingine zinakutana timu ambazo zinachuana kweli kweli kwenye nafasi za viwango vya CAF. Sababu katika viwango vya CAF hapa tunapozungumza Simba inashika nafasi ya 12 kwa sababu ina pointi 25. Kutoka Simba inayofuatia ni Horoya ina pointi 24. Kwa hiyo yenyewe ni ya 13, Simba ya 12. Kwa hiyo ni timu ambazo kwenye viwango vya CAF ni kama zinataka kushabihiana. Nakumbuka ukiona timu iko katika nafasi za juu za viwango CAF, maana yake huwa inafanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Upati pointi mpaka uingie kwenye hatua ya makundi, ama ya ligi ya mabingwa ama ya kombe la shirikisho. Sasa Horoya wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa. Wana uwekezaji mzuri, wako vizuri. Na lakini hapa tunapozungumza katika ligi kuu ya Ya Guinea kama kawaida Horoya wanaongoza ligi, lakini kwa kiwango kipi? Ni kwamba wameshacheza mechi 13. Katika mechi 13 ulitarajia kwamba kama kiwango chao ni kizuri sana, au tuseme katika hali ya kufikirika, kila timu lengo ni kupata pointi 3 kila mechi. Maana itakiwa wapate pointi 39. Wao hapa tunapozungumza wana pointi 29. Pointi 29 katika pointi 39. Maana yake hapa kama ni viwango utapata yani ukichukua 29 chini ukiweka 39 ukazidisha mara 100 utapata 74. Asilimia 74. 74 plus, lakini ukiround ni asilimia 74 ndio performance yao. Magoli mpaka dakika hii kwenye ligi yao wana mabao 20, wameruhusu 4. Kwa hiyo wana balance vizuri katika kushambulia na kuzuia. Miongoni mwa wachezaji wanaowategemea sana sio tu mastriker, ni beki wao anaitwa Mohamed Fofana, mtu mzima huyu, kazaliwa mwaka 85, miaka 37. Lakini ni mhimili sana katika timu, kwa sababu hata katika safari yao kuingia kwenye hatua ya makundi, unajua waliwafunga ASEC Mimosas kwao 1-0, halafu kule Guinea, yani katika mechi sasa ya nyumbani kwao ilisha 1-1. Ilo 1-0 kule mfungaji Mohamed Fofana huyu ninakwambia huyu, ambaye ni mtu mzima ana miaka 37, lakini umri sio kitu, kama bado una uwezo uwanjani wa kucheza, skills uko vizuri, lakini tunasema natural fitness, ule utimamu wa kiafya uko vizuri. Aliwafungia bao kule, lakini katika marudiano walitoka 1-1, kafunga tena huyu mwamba huyu Mohamed Fofana. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye ni miongoni mwa mtaji wao mzuri katika kuzuia, lakini pia huwa anawafungia mabao muhimu kama hivyo, ndo ameingiza katika hatua makundi. Lakini mtaji wao mwingine ambao ni mkubwa zaidi ni kocha wao. Kocha wao ni Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye, kwa watazamaji wako kuwafahamisha, ni miongoni mwa makocha ambao wamezunguka katika maeneo mengi barani Afrika. Ana kiwango cha juu, amezaliwa mwaka 58. Sasa hivi ana miaka, anaweza kawa na miaka around, tunaweza kusema ukipiga hesabu hapo kutoka 58 ni kama 60 plus, si ndio? Huyu kocha Lamine Ndiaye ameshawahi kufundisha Maghreb Fez ya Morocco, ligi kuu ya Morocco, lakini ashawahi kufundisha klabu nyingine kama Al Hilal Omdurman ya ligi kuu ya Sudan. Ni kocha mzuri na mzoefu. Ashawahi kufundisha Coton Sports ya Cameroon, sasa hivi yuko Horoya. Lakini ameshawahi kufundisha TP Mazembe, akachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2010 na TP Mazembe. Wachezaji wake nyota ni pamoja na Deo Kanda, ni pamoja na kina Mutiaba, kina Singuluma, yes, kina Singuluma.
Ndio. Tubatiliaba.
Umeona eh? Ni ile TP Mazembe moto ikaandika rekodi kwa bara la Afrika kwa mara ya kwanza, ilicheza fainali ya kombe la dunia la klabu la FIFA. Ilifanyika kule Falme za Kiarabu. Walicheza fainali dhidi ya Inter Milan ambayo ilikuwa inafundishwa na Jose Mourinho. Wakachukua, walitreble nafikiri chukua makombe yote msimu wa 2009 kuelekea 2010. Mourinho lakini hakwenda kwenye michuano hii, alichukuliwa na Real Madrid. Sijui hapo furaha ilikuwa wapi anyway. Alivyoenda Real Madrid, maana yake Inter Milan walimchukua kocha Benitez.
Ndio, okay.
Benitez ndo aliongoza Inter Milan, wakacheza fainali na TP Mazembe, timu ya kwanza ya Afrika kufika fainali ya klabu bingwa ya FIFA ya dunia. Unajua kuna kombe la dunia la mataifa. Sasa kombe la dunia la klabu huwa linahusisha klabu zilizochukua ubingwa katika mabara. Sasa bara la Afrika bingwa 2009 2010 alikuwa TP Mazembe. Kwa alienda kuwakilisha Afrika kwenye fainali hizo za dunia za klabu za FIFA. Hakujawahi kabla hapo timu ya Afrika kufika fainali za hiyo michuano. Lakini walifika fainali, walicheza na Inter Milan, walifungwa 3-0 anyway. Lakini huyu ndio aina ya kocha ambaye anaifundisha Horoya. Anaijua sana hii michuano, ni mzuri sana na mfumo wake huwa anapenda kutumia 4 2 3 1. Ndio kaida yake ya kutumia. Lakini anakuja kucheza dhidi ya Simba ambayo Simba inaweza kusema uongozi wao uko very smart. Nitakuwa nakosea sasa, narudi Simba maana uliniuliza Horoya.
Sawa, tuendelee.
Ya Horoya bila shaka inatosha.
Ndio, ni huko tunapoenda.
Lakini kwamba kwa hiyo tumeshasema tu kwamba kitendo cha kuwa nafasi ya 13, Simba nafasi ya 12, hapo peke yake pana beto fulani ya kujificha katika viwango vya CAF, yani shirikisho la soka barani Afrika. Simba ya 12, Horoya ya 13. Simba kamzidi Horoya pointi 1, ana pointi 25, Horoya ana pointi 24. Kwa hiyo hapa kama kuna kaushindani fulani ka kujificha kwenye viwango, si ndio? Lakini vile vile nimekwambia Mtaji wao ni pamoja na beki Mohamed Fofana, ndio aliwafikisha hatua ya makundi kwa kufunga mabao yote muhimu ya Horoya dhidi ya ASEC Mimosas. Ya kwanza ameshinda 1-0, la pili wametoka sare 1-1, mabao yote kafunga huyu beki Mohamed Fofana.
Sawa Mohamed, sasa turudi nyumbani.
Yeah.
Klabu ya Simba.
Ndio.
Simba ambayo ina Jean Baleke japo ni mgeni bado hajazoea, Saido Ntibazonkiza, Chama Clatous ambayo mpaka hivi sasa tunaongea na asisti karibia 14.
Yeah. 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 Ndio.
Pape Sakho ambaye ni mchezaji bora, mwenye goli bora.
Yeah.
Hii inakaaje, upinzani ukoje na ukiangalia hizi timu kama zinalingana viwango?
Vinalingana viwango, lakini katika current form, katika viwango wanavyoonyesha sasa kwenye ligi zao, Horoya kwenye makaratasi wako chini, Simba wako juu. Nimekwambia katika mechi 13 walitakiwa wapate pointi 39, wamepata pointi 29, si ndio? Nikwambia ni performance ya asilimia 74. Sawa. Mabao wamefunga 20 katika mechi hizo 13, wameruhusu mabao 4. Sasa kwenye makaratasi haya uje kwenye performance ya Simba kwenye ligi yao, Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara ushindani mwingine sasa.
Ndio.
Ligi Kuu Tanzania Bara, watazamaji wako wajue, ni ligi bora namba 9 Afrika kwa ubora. Kwa kuwakumbusha, namba 1 ligi kuu ya Morocco inaitwa Botola, ina pointi 142.5. Namba 2 ligi kuu ya Misri ina pointi 135. Namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 91.5. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 86.5. Namba 5 ligi kuu ya Tunisia ina pointi 78.5. Namba 6 ligi kuu ya Congo ina pointi 51.5. Namba 7 ligi kuu ya Angola ina pointi 36.5. Namba 8 ligi kuu ya Sudan ina pointi 34. Namba 9 ligi kuu ya Tanzania ina pointi 29. Namba 10 ligi kuu ya Libya ina pointi 28. Namba 11 ligi kuu ya Guinea na kutoka Horoya ina pointi 24. Namba 12 ni ligi kuu ya Nigeria ina pointi 17.5. Hii ndio ya mwisho. Kwa mujibu wa taratibu za CAF, ligi bora za juu kabisa ni 12. Nyingine zinashindana hapo, zinakuja ya unakwenda hapo ya 13, ya 14. Sasa ya 13 nimesema ya 12 ni nani? Ni Nigeria.
Nigeria.
Hapo kuna ya 13 ni Kameruni, si ndio? 14 Zambia, zinaendelea huko mpaka 28.
Ndio.
Tunasema mpaka 28 kwa sababu nchi wanachama wa CAF ni 54. Lakini ligi hizi unapata point, yani shirikisho ligi yake inapata point endapo timu yake yoyote ina qualify kwenye hatua ya makundi ya michuano yote kati ya miwili, kombe la shirikisho la CAF au ligi ya mabingwa ya Afrika, si ndio? Ikiingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, kwa mfano imemaliza mkiani ina pointi 0.5. Ikiingia ligi ya mabingwa barani Afrika ikimaliza mkiani ina pointi 1. Sawa? Kwa lugha nyingine, hata hapa sasa haijachezwa michuano, Simba ana pointi 1 tayari kwa msimu huu, Yanga ana pointi 0.5. Sasa haziishii hapo, kuna kizidisho chake tunaita coefficient ranking zile unazidishia. Kwa msimu huu unazidisha mara 5. Yaani ile point unopata unazidisha mara 5. Kwa hiyo Simba ana pointi 5 msimu huu, Yanga ana pointi 0.5 mara 5 ambayo ni 2.5.
Ndio.
Zile pointi zote zinaingizwa kwenye kapu la ligi kuu ya nchi husika. Sijui mshanielewa? Hesabu hizi zinafanyika kwa misimu mitano. Kwa hiyo hapa tunazungumzia msimu huu, msimu uliopita, msimu uliopita mpaka msimu 2018 19. Ukihesabu ndio unapata misimu mitano. Msimu very latest wa sasa unazidisha mara 5 pointi mkipata. Msimu uliopita mtakuwa pointi mnazopata unazidisha mara 4. Msimu wa nyuma yake pointi ulizopata unazidisha mara 3, wa nyuma yake pointi ulizopata unazidisha mara 2, wa nyuma yake ulizopata unazidisha mara 1. Sawa? Hapa nisije nikakuvuruga zaidi na watazamaji wako.
Sawa.
Lakini ni kwamba kwa mtindo huo Tanzania ina pointi 29 kwa sababu ya pointi zilizoitwa na Simba 25, Yanga pointi 2.5 na Mungu ana pointi 1.5. Ndio tunapata pointi 29, si ndio? Kwa hiyo sasa nimekutajia tu hapo kwa mfululizo kutajia. Sasa katika ligi ya Guinea ambayo ni ligi namba 11 kwa ubora barani Afrika, vinara Horoya wanaongoza ligi wakiwa na pointi 29 ambazo walipaswa wapate 39. Performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 74. Tanzania ni ligi bora namba 9. Kwa kwenye ubora wa ligi Tanzania iko juu Kwa sababu ya 9, Guinea ligi bora namba 11.
Ndio. 11.
Tanzania Yanga inaongoza katika mechi 22 walizocheza, Yanga na pointi 59. Wamefunga mabao 41, wameruhusu mabao 10. Kiwango cha ufanisi cha asilimia 89. Excellent kwa Yanga. Inayofuatia ni Simba.
Simba katika mechi hizo 22 wana pointi 53, si ndio? Wamefunga mabao 54, wameruhusu mabao 13. Kiwango cha ufanisi unachukua pointi walizonazo ambazo ni 53. Walipaswa wapate pointi ngapi? 66. Kwa 53 kwa 66 unazidisha mara 100 utapata asilimia 80 plus. Kwa hiyo Simba ina perform vizuri sana kwa kiwango cha ufanisi cha asilimia 80. Bahati mbaya tu ni kwamba mpinzani wake ana perform vizuri zaidi yake, ana performance ya asilimia 89, anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 6, yani Yanga. Lakini performance hii ya Simba katika ligi bora namba 9 ni ya juu mno kulinganisha na performance ya Horoya katika ligi kuu bora namba 11 kwa wenye viwango vya CAF. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kwa hesabu za kwenye makaratasi, hizi zote ni ya kwenye makaratasi, Simba wako juu katika eneo hilo, kwamba kwenye kiwango cha sasa Simba anafanya vizuri zaidi tena kwenye ligi bora zaidi kuliko Horoya ambayo inaongoza, lakini katika ligi ambayo haifikii ubora Tanzania. La pili, sikusema ya kwanza lakini sasa nasema ya pili.
Sawa, tuendelee.
Ni kwa nazungumzia club. Cha pili, vingine umejaribu kugusia hapo. Simba hii ya sasa inaenda kukabiliana na Horoya ikiwa na kiwango cha juu cha upachikaji mabao. Simba hawategemei mabao kutoka tu katikati, wanafunga mabao kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka katikati. Matokeo yake unakuta mechi 22 kwa na mabao 54 ni rekodi katika ligi kuu ya Tanzania bara tangu 2010 hakuna timu mechi 22 na mabao 54.
Kumbe.
Yes. Sio tu Tanzania bara, katika ligi zile kuanzia namba 1 mpaka 28, ligi namba 28 ukiondoa nimekutajia ile namba 1 mpaka 12, sikukutajia zote nitakumalizia muda. Namba 28 kuna timu mataifa matatu ligi zake tatu zipo namba 28. Kuna Mauritania, kuna Benin, kuna Ghana.
Yes.
Hizi ligi hizi ambazo ziko mkiani katika ule mpangilio ule. Mkiani kwa kafu hapa nakufafanulia tena maana kuvuruga. Taifa hili liingie katika orodha ya viwango, nimekwambia lazima lipate pointi. Pointi zinapatikanaje? Klabu zake kufanya kuingia makundi katika kombe la shirikisho au klabu bingwa.
Ndio.
Pasipokuwa na timu yoyote katika taifa imeingia kwenye hatua ya makundi, haingii kabisa katika orodha ya viwango. Yaani na kwa zero kabisa, haimo kabisa kabisa kabisa. Sawa. Sasa zile ambazo walau zina pointi kwenye mtiririko huu mwisho 28. Kwa sababu nyingine hazina pointi yote, kwa hiyo haziingii katika viwango.
Ndio.
Sasa zile za 28 zimegongana tatu. Kuna Ghana, kuna Mauritania, kuna Benin. Sasa kuanzia ligi zile za 28 mpaka ya kwanza ya Botola, ligi zao kuanzia 2010 mpaka hapa tulipo hawajawahi timu yoyote mechi 22 na goli 54.
Ndio. Hawajafikia Simba.
Haijawahi. Hata Tanzania yenyewe haijawahi kutokea. Tanzania kwenye hapa sasa tuzungumzie mechi 22 na kuonyesha tu kwamba haya mabao ni mengi na ni mtaji kwa Simba kisaikolojia, kwamba wanaenda kwenye mechi wakienda kibabe kidogo kwamba tuko vizuri zaidi kwenye makaratasi. Hesabu hizi kwenye makaratasi, sababu uwanjani watu siku hizi wana mipango, ukiwa mzuri hivi wanabuni mpango mwingine. Hapa tunajadili masuala kwenye makaratasi. Tangu 2010 hakuna timu, nimesema mechi 22 na mabao 54, lakini kwa kuongezea tangu 2010 timu ambazo zimewahi kufikisha mabao 54 mpaka msimu huu ni tatu tu kwa ligi nzima. Sasa kwa ligi nzima, sio mechi 22. Yaani ligi nzima hapa namaanisha kuna misimu unajua timu zilikuwa 12 mechi zimechezwa 22 22. Kuna misimu timu zilikuwa 14 mechi zimechezwa 26 26. Kuna misimu timu zilikuwa 18 mechi 34 34, nadhani unakumbuka. Kuna msimu mechi 16 kama sasa zinachezwa mechi 30 30. Kuna msimu mechi timu zipo 20 zinacheza mechi 38 38. Yote hiyo misimu hiyo klabu ambazo zimewahi kufikisha mabao 54 kwa msimu mzima, sio mechi 22, ni Yanga, Simba, Azam. Bas. Tena Azam wamefanya hivyo mara moja kutimiza walau magoli 54, na waliyatimiza hayo hayo
Mwaka gani?
msimu wa 2000 na nadhani 17 18, msimu wa 17 18 ambao Azam walimaliza na mabao 54, Yanga mabao 56, Simba nafikiri ilikuwa mabao kama 69 au 61 hivi. Ni huo msimu mmoja ndo Azam walitimiza mabao 54. Yanga yenyewe tangu 2010 mpaka msimu huu kutimiza mabao 54 wamefanya hivyo mara tano tu. Misimu mingine hawajawahi. Simba yenyewe tangu 2010 kutimiza mabao 54, huu ndo msimu wa tano.
Okay.
Kabla hapo walitimiza msimu kabla msimu uliopita walifunga mabao 78, msimu wa nyuma yake 19-20 walifunga mabao 78, msimu wa nyuma yake walifunga mabao 77, alafu na msimu mwingine huo ninakwambia wa 17-18 walitimiza mabao Sikumbuki vizuri 61 au 69, ambao Yanga walifunga mabao 56, Azam mabao 54. Na msimu huu ni watano Simba tangu 2010. Kwa hiyo mabao 54 ni mengi. Hayo ninayokuambia ni kwa ligi nzima, sio mechi 22.
Ndio.
Sasa mechi 22 Simba mabao 54. Mfano msimu uliopita hakuna timu yoyote imefikisha mabao 54. Bingwa Yanga unbeaten. Fiston Kalala Mayele ni mfungaji bora namba 2 ya mabao 16. Akiongoza top scorer alikuwa George Mpole mabao 17.
George Mpole.
Lakini bado Yanga mwisho wa msimu ilimaliza mabao 49. Mechi 30 haikutimiza mabao 54. Ilimaliza mabao 49 ambayo ni pungufu mabao 5 kwa Simba hii ambayo iko kwenye mechi 22. Simba wenyewe msimu uliopita mfungaji bora nadhani alikuwa Kibudia na mabao 8 ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka msimu unaisha mechi 30 Simba alifunga mabao 41. Kwa hiyo tofauti ya Simba msimu uliopita kwa mechi 30 na Simba hii kwa mechi 22 katika mabao ni mabao 13. Kwa sababu Simba ya msimu uliopita mechi 30 na mabao 41, Simba hii na mabao 54. Yaani nazunguka yote kukuelezea mabao 54 ni mengi kiasi gani. Sawa eh?
Yes.
Yes. Kwa hiyo Simba kwenye kufunga kwa vizuri, na nimesema natoka pande zote kama ifuatavyo. Hapo napozungumza, Moses Phiri ameapia mara 17. Yaani kacheza mechi 17 kabla ya kuumia. Katika mechi 17 hizi kacheza dakika 1443. Kapiga mashuti 44, 20 on target, 24 off target. Kafunga mabao 10, assist 2. Huyu Phiri kiasili sio center forward, lakini kabla ya ujio kina Baleke kina na Boko anapokuwa nje au Kiombo anacheza maeneo ya kati. Kafunga mabao 10 akaumia. Sakho kutoka kumtaja kabla ya mechi dhidi ya Singida Big Stars alikuwa amecheza dakika 1268. Sawa. Kapiga mashuti 12 on target, mashuti 11 off target. Ukijumlisha, nimesema kabla kwenye hizi takwimu ninazokupa, kasoro magoli. Magoli alikuwa na 6, lakini baada ya mechi na Singida kafunga 1, ana mabao 7. Sakho. Sawa. Yeye ni kiungo mshambuliaji. Anatokea kushoto, anatokea kulia. Inategemea katika mwenendo wa mechi unavyokwenda. Haya. Kuna mtu anaitwa John Bocco.
Yes.
John Bocco, kwa hapo nimekuonyesha goli imetoka, magoli yametoka hapa, yametoka huku, yametoka huku. John Bocco kabla ya mechi ya Singida Big Stars, nasema hivyo kwa sababu zile nyingine bado sijazi memorize, sijazicheki vizuri. Alikuwa Bocco amecheza dakika 884. Katika dakika 884 John Bocco kapiga mashuti 28. 18 ya kulenga lango. Sawa? 10 nje. Katika mashuti hayo 28, 18 ya kulenga lango, kafunga mabao 9, assist 1. Mabao 9. Kwa kuna mtu ana mabao 10, kuna mtu ana mabao 7, huyu ana mabao 9.
Ndio.
Upo?
Nipo.
Haya. Hiyo haitoshi. Sijui ndo sifa sifa au kujiimarisha zaidi, wataki kuacha kitu, wakamleta mwamba mwingine. Wala mwamba huyu hapa. Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza.
Yes.
Simba katika kuongeza nguvu. Yaani wanafunga mabao mengi, lakini bado wakamleta tena Ntibazonkiza. Anatoka Geita Gold akiwa amecheza dakika 1039. Akiwa ameassist, ametoa assist 6. Yaani pasi zile za mabao kwa watazamaji wako 6. Amefunga mabao 4. Simba wanamchukua wanamleta kwenye kikosi chao. Anacheza pale mechi 4, kashacheza na maana dakika 360. Anafunga mabao mengine mangapi? 6 katika mechi 4, anafunga mabao 6 katika dakika 360. Kwa hiyo ukijumlisha kama ni dakika zote alizocheza kule aliapia mara mechi 12 kwa dakika hizo 1039. Kaja Simba kashapia mechi 4. Kwa ina maana appearance yake kuonekana kwenye mechi ni mechi 16. Lakini mabao aliyofunga in total kwa jumla, Geita Gold yale 4, Simba 6. Mabao 10. Assist alitoka kule ana assist 6. Simba tayari ashawapa assist 2. Kwa ana assist 8 katika mechi 16. Ana mabao 10, assist 8. Ntibazonkiza huyo. Haya. Na hapo sijahesabia kuna kitu inaitwa interception. Kuna mechi dhidi ya Mbeya City bao la 3 walifanya pressing, mpira akamchanganya beki, akauwai, alivyoupata sasa hiyo akaupitia Sakho, akafunga bao la 3. Ili hatuwezi kuhesabu, sio assist, sio goli, lakini amesaidia. Yaani hapa hatujahesabu kama tumemzumu fulani, lakini ni mchango ule. Bado kuna mwamba mwingine anaitwa Clatous Chota Chama.
Chama Clatous. Ndio.
Chama kuna maelezo ya ziada hapa. Chama mimi namtaka kama chujio hivi. Chujio kwa maana kwamba wakati kabla hata kocha Robertihno kuja, lakini naye amelazimika kucheza wimbo wa Chama.
Kwa sababu Chama alikuwa anatumika kama brain ya Simba. Wanakwenda boli linatembea la Guardiola mnene, kocha Juma Mgunda, mpira ukifika kwa Chama pale uje vibaya vibaya, uje vyovyote vile, ndio maana itachujio. Chujio unajua kazi yake ni kuchuja uchafu eh?
Yes.
Unachoweka kikiwa kisafi poa, kitaenda kisafi. Kikija na uchafu uchafu, uchafu utaachwa, kinatoka kisafi.
Ndio.
Si ndio? Sasa hii ikija kwake anasafisha, akitoa anatenza assist au anatenza tunaita pre assist. Mpira ashausafisha, anampa mtu ambaye anatoa assist. Sasa kabla ya mechi ya Singida Big Stars, Chama kumbuka kuna mechi tatu alikuwa hajacheza kwa sababu ya kanuni, aliadhibiwa kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Ndio.
Lakini pia kuna mechi baada ile ya Mbeya City alitolewa na kocha Robertihno dakika 32, kana maneno mengi, sijui mgonjwa nini nini.
Aha.
Lakini ilikuja kuthibitika kwa taarifa za klabu ya Simba hakuwa na utimamu wa kiafya, ndio maana alitolewa. Kwa hiyo ikazima maneno maneno. Matokeo yake mechi walivyoenda Dodoma hakwenda, hakucheza, sio? Kwa hiyo ina maana mechi hakucheza kwa haraka haraka hapo 4 katika mechi 22, si ndio? Dakika alizocheza Chama ni dakika 1597. Sawa? Lakini amefunga mabao matatu, ametoa assist 14. 14 hizi assist tu peke yake kwa mechi 22 ambazo yeye hakucheza zote, kacheza 18. Zishamwacha mbali top assister, yani mtu aliotoa assist nyingi msimu uliopita. Aliotoa assist nyingi msimu uliopita haikufika 10. Yeye ana assist 14 tayari.
Nani?
Chama ana assist 14 hapa tunapozungumza.
Ndio.
Sasa assist 14, mabao matatu ni mabao 17. Katika yale 54 kuna nyongeza hapa. Huyu mimi nilifuatilia zaidi. Ana kitu kingine tunaita pre-assist. Alafu ana, yani kuna pre-assist unakuwa umeshiriki katika kutengeneza goli lakini sio wewe umetoa assist. Nimekwambia, nilishasema. Yani mpira anaurahisishia mambo, anampa mtu, huyo mtu anakuwa katika nafasi nzuri ya kutoa assist. Nikupe mfano. Mechi walicheza dhidi ya Ruvu Shooting ya kwanza walioshinda bao 4-0. Chama alitoa assist kwa Kapombe, Chama alitoa assist kwa Boko. Chama alitoa pre-assist, yani alitoa pasi kwa Shabalala, Shabalala akapiga Boko kamba. Chama alitoa assist kwa Amini, alitoa pre-assist kwa Mzamiru ambaye alimpa Boko kamba. Kwa hiyo alikuwa na pre-assist mbili, assist mbili. Ina maana ushiriki wa mabao 4. Sawa?
Chama huyo.
Chama. Hizi sasa hizi pre-assist au kuna hizi ya pre-assist hizi ukizijumlisha hizi na ushiriki wake kwenye bao, maana kuna nyingine anapiga inagonga besa, inagonga mwamba ikirudi mtu anamalizia. Nimezihesabu zote huu ushiriki. Zipo 14. Kwa hiyo 14 pre-assist, assist 14, 28, mabao matatu. Unapata mabao ameshiriki mabao 31.
Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Chama katika mabao 54. Kumbuka haya mabao 54 yametokana na in totality mechi 22 za timu. Yeye hakushiriki mechi 22. Hizo hizo chache alizoshiriki amecontribute, amechangia mabao 31. 31 katika 54 ni sawa sana kusema mchango wa mabao wa Chama wa asilimia 57. Kivipi? Unachukua 31 chini unaweka 54 unazidisha mara 100. These are what we call simple arithmetic. Ni hesabu rahisi rahisi tu hizi za asilimia. Yaani 31 chini ya 54 kwenye calculator yako zidisha mara 100 utapata asilimia 57. Wanaye Simba, si ndio? Hata Mzamiru hayuko nyuma. Mzamiru kabla ya mechi ya hiyo ya Singida Big Stars na nyingine ya nyuma yake, nadhani na ya Dodoma, alikuwa ameshacheza dakika 1387. Lakini alikuwa ameshapiga mashuti 22, 10 on target, kafunga goli 2. Kumbuka yeye ni kiungo kutokea nyuma huku, kafunga mabao mawili, katoa assist 5. Mzamiru huyo. Haya, Shabalala ana assist 5. Upo. Kapombe naye analeta mabalaa pale. Tena Kapombe na Shabalala ni mabeki ambao wakati timu ina transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia wanabadilika kabisa, wanakuwa ni kama viungo washambuliaji kwa mfumo wao kucheza wa 4-3-3, wakati mwingine inanyumbulika 4-2-3-1 kulingana na mechi inavyokwenda, lakini mfumo wao kiasili 4-3-3. Akienda manake mtu wa pembeni kule anaweza akawa upande mwingine Sako, anaweza akawa Okra, anaweza akawa Banda, anaweza akawa Ntibazonkiza, anaingia ndani, yeye anaenda kule mnaita ile kumimina maji.
Ramadhani, nikukatishe kidogo maana leo nimepatikana.
Umechokoza data, mimi nakupa sasa.
Leo nimepatikana.
Kazi kwako.
Lazima nikubali leo nimepatikana.
Nakumbuka swali lako hatujajibu.
Sawa. Sawa, tumalize kidogo, tufupishe kidogo kwa Simba.
Yeah. Ndio.
Je, Simba kwa takwimu hizi ambazo umenipa sasa hivi, ana nafasi au ana asilimia kubwa za kumshinda Horoya?
Yeah. Yes, kwenye makaratasi mimi kwa maoni yangu ni kwamba ana nafasi kwa sababu nimekutajia wachezaji wapo kwenye kiwango bora, lakini pia timu kwa ujumla ina kiwango bora, lakini mtaji mwingine kocha Robertinho. Robertinho, Simba wajanja. Unajua kwenye kundi lao wapo pia na Vipers.
Yes.
Vipers ya Uganda ndo Robertinho alikuwepo, aliwezesha kuingia makundi kwa kuitoa TP Mazembe. Alishikilia bomba Lusaka nini kwao Kampala Uganda, wakatoka bila bila, akaenda Lubumbashi akatoka bila bila, wakashinda kwa penalti, mikwaju ya penalti 4-2. Robertinho ni muumini wa style ya kucheza tunaita direct football. Direct football kwa lugha rahisi, mpira wa moja kwa moja kwa watazamaji wako, ni aina ya falsafa ya mpira ambayo wachezaji hutakiwa kila pasi wa focus kupiga mbele, sio pembeni, sio nyuma. Wakipiga pembeni nyuma ni pale tu inapobidi, lakini sio lengo kuu. Lengo kuu kupiga mbele na iende kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Kila mpira tena kwa haraka, sio kwa kulemba lemba hivi, si ndio? Sasa kwa mtindo huu akiwa ligi kuu ya Uganda akaweka rekodi akiwa na Vipers, haijawahi kutokea tangu 2010 nimeangalia timu yoyote katika ligi kuu ya Uganda kumaliza na mabao 69. Yeye Robertinho msimu uliopita wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya Uganda, wamemaliza na mabao 69. Timu zilizowahi kufunga mabao mengi ni Vipers yenyewe iliwahi kufunga mabao 56, KCCA ishawahi kufunga mabao 57, ishawahi kufunga mabao 61. Yeye kapiga mabao 69 kwa mfumo wake huu, kwa nani, kwa staili yake ya kucheza ya direct football ya mpira moja kwa moja, akiwatumia akina mbele pale Lobi Manzoki, lakini kuna nyuma huku Bobosi Byaruhanga, lakini pia na Bright Akunani, lakini pia kuna Yunus Sentamu, baadhi ya wachezaji nyota walikuwa wakitumia kwenda kwa mfumo ukipata mpira faster kwenye eneo la mwisho. Simba wanajua mifumo hii ndo ambayo mabingwa katika michuano ya Afrika ndo huwa wanacheza hivi. Mpira mtamu mtamu nadra kuzaa bingwa.
Okay.
Mimi sikumbuki. Wote angalia Al Ahly, angalia Berkane ya Ibenge, mpira lao ndo hili direct football pa pa. Huku mnaita babu ba. Ndo inaoleta ushindi sasa kwenye rekodi za michuano ya Afrika, si ndio? Sasa Simba wao mpira wao soka biriani, soka sambusa, boli litembee. Simba bila shaka akajiongeza, akachungulia, akaona haitoshi. Hebu tulete na mtu ambaye ikitokea tumeshikwa mpira mtamu hautupi matokeo, aje na mbinu mbadala za kutuweza kutupa ushindi. Kwa sababu kumbuka Simba wakiwa wanacheza na msimu kabla msimu uliopita, yani katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati wamefika hatua ya robo finali, na kukumbushia tu wakutana na Kaizer Chiefs. Walienda kule South Africa, wao wanacheza mpira boli litembee, soka biriani, soka sambusa, soka nini, sema wenyewe dubenga sijui nini. Walicheza mzuri mno, wakamiliki mpira zaidi ya 60% wakiwa Afrika Kusini. Kilichotokea, walikalishwa bao 4-0 kwa direct football ya kina Samir Nurkovic, ikipigwa papa kichwa kamba, si ndio?
Ndio.
Sasa ile inaelekea wanataka wakikutana wajue jinsi ya kukabiliana na staili zile za kucheza, wasiwe na staili ya aina moja tu ya kumiliki mpira, kumiliki mpira, kumiliki mpira. Wakati mwingine unaweza ukamiliki ukamiliki alafu kadhurika. Kwa hiyo lazima una kitu cha ziada. Robertinho amemleta kwa mambo mawili. Moja, yani ndege, jiwe moja kwa ndege wawili. Moja, anawaletea falsafa nyingine mpya kuweza kumix up na ile iliyopo ambayo hii itamchukua muda, na akilazimisha damu itamrukia yeye, ataondoka. Kwa sababu kumbadilisha Chama, Mzamiru, Kanuti, wao wanapiga tu mipira wakipata pu kwenye 18 ya mpinzani itamchukua muda. Ni ngumu kidogo, inahitaji muda kuinstill huo mfumo wake mpya.
Ndio.
Lakini naye amekuwa mjanja kwa sababu anaona kabisa takwimu nimezikupa za Chama, mechi dhidi ya Singida Big Stars ambayo Chama alitoa assist mbili, alipiga mpira mwingi mno. Kocha unajikuta tu unakuwa mpole kidogo, bora ufuate hizi wakati vya kwako unavileta kidogo kidogo.
Kwa hiyo kaingia kwenye mfumo wa chama.
Hakika, kwa sababu Simba mpira waliocheza ule sio wa Robertinho. Robertinho hachezi mpira mtamu vile. Lakini jiwe hili lina ndege mwingine ni kwamba siri ya Vipers kufanya vizuri ni pamoja na kocha Robertinho akiwa kule.
Okay.
Ndio maana amepata mabao 69, hakuwahi kufunga hapo kabla. Sawa. Lakini leo hii Simba kumchukua Robertinho maana yake umeshampunguza nguvu mpinzani mmoja wapo katika kundi.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo huyu naye ni mtaji mwingine katika ile mitaji nilosema, una wachezaji wazuri, lakini kingine kisaikolojia Simba when it comes to michuano ya CAF, ikija tu michuano ya CAF, kale kamliolio kale ka CAF kile.
Mtililili.
Wakikisikia wanabadilika.
We.
Simba hata iwe kimeo kwenye sijui kombe la Mapinduzi, sijui ligi kuu bara, ikiwa sijui ligi nini, michuano gani, anzisha wewe Furaha Cup, unaweza kaona hawako vizuri vizuri, lakini katika hii misimu mitano wameonyesha ikija michuano yenye kimlio hicho wanakuwa tofauti. Kwa hiyo nayo inawabeba kidogo.
Ai.
Lakini kingine, mtaji mwingine, lakini muda wako upende, lakini ndio hivyo, ni kwamba Simba msimu huu ameanza na gia kubwa zaidi kwenye hatua yao makundi, kwenye kundi lao lile walopo na Horoya, walopo na Raja, waliopo na Vipers, wao ndio wenye mabao mengi kufikia hapa.
Mhm. Aha. Ndio.
Yaani mechi ya kwanza wapiga Nyasa Big Bullet kwao 2-0, hapa 2-0. Di Agosto kule 3-1, hapa 1-0. Aggregate wana mabao 8, mpinzani ana bao, wapinzani kwa ujumla wana bao 1. Hii ni gia zito sana walioanza nayo Simba. Sio hilo, Simba inajulikana sasa hivi na kafu na wote wanaofuatilia nani soka, akiwemo kocha Pitso Mosimane ambaye msimu kabla msimu uliopita aliwapa ubingwa Al Ahly.
Ndio. Al Ahly.
Anakwambia Simba bwana, wakiwa kwao wanabadilika, they turn it to Barcelona. Wanabadilika wanakuwa Barcelona. Simba pale kwenye uwanja ule ulikuwa ukiitwa uwanja wa Taifa na sasa unaitwa kwa Mkapa. Kuanzia 2018 mpaka patulipo, Simba amecheza mechi 23, wamefungwa moja tu kizembe na Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Walicheza kule Botswana walishinda 2-0. Kwa Mkapa hapo hadi half time wanaongoza 1-0, wakajiamini. Kuna kitu inaitwa complacence, wakajua tushamaliza mechi.
Complacency.
Complacence ikawapalia, wakafungwa 3-1, wakatoka kwa sheria ya bao la ugenini.
Mhm.
Kwa hiyo ndio mechi waliofungwa katika mechi 23. Wameshinda 18, sare 4. Kwa hiyo ukichukua kama ni pointi hapo wamepata pointi 58 katika pointi 69, ambayo hiyo ni performance ya asilimia 84. Mabao wamefunga 50, wameruhusu mabao 11. Hii peke yake kisaikolojia unaona hapa anayekuja hapa tunamnyosha. Kwa hiyo hata mwingine anapocheza naye Simba anajua da hapa tunaenda, kwa mfano Horoya, unajua anacheza na Simba kule. Kisaikolojia kwa wote sasa hapa tusipomaliza hawa mabwana tukienda kwao uchomoki. Kwa sababu waliopigwa hapo wamepigwa Ahly mara mbili katika hii kipindi kinachokisema, washapigwa AS Vita ya Congo mara mbili, washapigwa El Merreikh ya Sudan, washapigwa ASEC Mimosas, washapigwa Berkane ambao ni mabingwa kombe la shirikisho, wamepigwa, washapigwa Orlando Pirates, washapigwa Kaizer Chiefs.
Ndio. Sawa. Ndio.
Horoya anajiona mimi ni nani kama wote washawahi kupigwa huko. Kwa hiyo yeye kisaikolojia atataka kwenye hiyo mechi piga ua, na ndo hapa sasa penye ugumu. Maana tumezungumza positive za Simba, ugumu upo hapa kwa sababu mtu akishakuona wewe mzuri maeneo haya, na siku hizi dunia ni kijiji, soka ni mchezo wa wazi, sio kama karata unaficha.
Yes. Ndio.
Wanajua mpira kutoka hapa, Chama ndo tatizo, Moses Phiri akiwemo mzima ni tatizo, akiwemo ni tatizo, kuna sijui Sawadogo, kuna Jabaleke ambaye mechi tatu tayari ashatupia bao 2. Awalali nao wanatafuta mpango kazi wa kuweza kuidhibiti Simba, na mpango kazi wao watakuwa wanapambana zaidi kwa sababu wanajua Simba kwenye makaratasi, kwenye rekodi za CAF wako vizuri mno. Sasa mtu akiwa vizuri mno, unatafuta silaha nzuri mno ya kumdhibiti. Kwa hiyo watakumbana na ugumu. Nakumbuka wanakumbana na kocha Lamine Ndiaye ambaye ni mzoefu wa michuano hii. Kwa hiyo kwenye makaratasi naiona Simba inaenda kufanya vizuri kwenye mechi dhidi ya Horoya, lakini sio rahisi hivyo kwa sababu ya factor nilizokutajia. Kocha wao yule ni mtaji mkubwa sana Lamine Ndiaye, lakini pia wana huyu beki Mohamed Fofana ana miaka 37, anafanya lolote wakati wowote.
Ndio. Mfano.
Sio mshambuliaji lakini ndio anayeleta madhara wakati mwingine.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.